Yes, uhali gani mtazamaji sana kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon. Nichukue nafasi hii kukukaribisha kunako viunga vya dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni asubuhi na mapema tayari tukiwa tunajiandaa kwenda kukuletea burudani ya siku kuu ya wananchi, siku ya wananchi ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya mwananchi, na leo ni tarehe 22, siku pekee ambayo burudani pekee ya wananchi Young Africans tunashuhudia wakienda kufanya utambulisho wa wachezaji wao wapya pamoja na surprise kibao ambazo wamepanga kuja nazo. Sasa kinachoendelea hivi sasa kama ambavyo unaweza kuona ni wananchi wakiwa wanaanza kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari ikiwa ni milango imefunguliwa asubuhi na mapema ili kuepusha misongamano ambayo inaweza ikajitokeza hapo baadaye. Hivyo mageti yamefunguliwa mapema kabisa, ikiwa ni amri ya meneja wa uwanja kuwa mageti yafunguliwe mapema kabisa, na tayari mashabiki wameanza kujitokeza na kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa hapa, ikiwa tayari shamra shamra zinaanza na wananchi ndo hao wamejitokeza, na kwa nje ni kama ambavyo unaweza kuona hali inayoendelea hivi sasa ni hivyo, movement na wananchi wakiwa wanajivuta taratibu, biashara zikiwa ndo zimeanza kuanikizwa na wafanyabiashara tofauti tofauti. Kwa hivyo wewe ambaye bado uko nyumbani unaweza ukafunga safari yako taratibu kuja hapa, na tayari utakuta kila kitu, mzigo wote huko hapa, kama ni kula, kama ni burudani nyinginezo, zote utazipata hapa hapa. Huu ni uwanja wa Uhuru. Ehe, muonekano kwa nje ni hivi ambavyo unaweza ukashuhudia hapo. Ulinzi na usalama ukiwa umeimarishwa na jeshi la polisi, wanajeshi pamoja na kamati tofauti tofauti ikiwamo scouts pamoja na Suma JKT na vyombo vingine vya ulinzi ambavyo ni vya kampuni binafsi.
Sasa okay, ila yani mwili wenyewe upo hapa, upo wapi?
Yes, mimi naitwa Nixon Bon nayekuletea matangazo haya, nikukaribishe hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa tuweze kupata burudani ya wananchi ambao wameandaa leo hii. Meneja wa uwanja ni huyu ambaye unamuona amevaa sweta hilo limeandikwa Tanzania, akiwa anasimamia zoezi la mashabiki pamoja na wote waliojitokeza kwenda kushuhudia burudani ya soka kuanza kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Karibu karibu, sogea tuweze kuungana nawe hapa, ikiwa sisi kazi yetu ni moja tu, kukufikia wewe mwanamichezo, wewe mpenzi wa soka, tuweze kupata maoni na dukuduku lako pamoja na hisia zako kuhusu siku hiyo wananchi, tukiwa tunasubiri na siku ya kilele cha ile siku ya wanamsimbazi ambao nao wanataraji kufanya makubwa kwenye siku hiyo ya shughuli yao, ambapo tutaenda kushuhudia tena utambulisho wa wachezaji na sajili zao mpya kama ambavyo wamefanya wananchi na ambavyo tunasubiri kuwaona wakifanya. Nyomi ni hiyo, wananchi wakiwa wamejitokeza tayari kwa kwenda kupata burudani. Nixon Bon, mpaka wakati mwingine, tazama kinachoendelea hapa.